Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya klabu ya Simba kuamua kusitisha mkataba wa aliyekuwa kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, na Didier Gomes da Rosa tayari ndani ya miamba hiyo ameshaondoka, lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza Didier Gomes da Rosa ambayo huenda pia ikawaumiza mashabiki, lakini ndivyo mambo yalivyo kwenye upande wa mpira wa miguu. Unaweza ukafanya vizuri, lakini baadaye wakakwambia kwamba haufai sasa hivi. Je, muda wako umeshafika? Wajaribu pia na watu wengine. Ndicho kitu ambacho kimefanyika ndani ya Simba, na mpaka sasa hivi ndani ya timu hiyo yuko Hitimana. Lakini pia kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa akiwa Simba amefundisha michezo 33, amepata ushindi 25, huku sare mara 4, amefungwa mara 4, lakini pia magoli ya kufunga 67 kwa Simba, huku magoli ya kufungwa 19. Ukiangalia takwimu bado zipo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Sasa kwa upande wa kocha Didier Gomes da Rosa, baada ya kuondoka ndani ya Tanzania, ameyazungumza maneno ya mwisho huku akiwa amesema haya hapa: malengo ya klabu yalikuwa ni kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini tumeshindwa kufikia hatua hiyo. Nimeamua mimi mwenyewe kukaa kando ili kupisha wengine waweze kuifikisha timu. Huenda kuna wengine pia wakawa hawajapenda kuondoka kwangu, lakini mimi binafsi sikupendezewa na viwango vya wachezaji wangu pia kwa jinsi ambavyo walicheza upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo nimepisha ili nikapumzike, niendelee kujifikiria pia ni namna gani nitarudi tena kwa upande wa kufundisha timu nyinginezo. Lakini pia alipoulizwa endapo je kuna uwezekano wa kurudi tena ndani ya Tanzania, yeye mwenyewe amesema kwamba uwezekano wa kurudi ndani ya Tanzania upo kwa sababu yeye ni mfanyakazi tu. Popote anapopata timu basi atafanya kazi, iwe Yanga iwe Azam, popote pale yeye atafanya kazi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Didier Gomes da Rosa baada ya kuondoka ndani ya Tanzania. Una lipi la kuzungumza juu ya Didier Gomes da Rosa kwa kuzungumza kwamba yeye ndiye ambaye ameamua kuondoka ndani ya Simba? Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu. Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo.